Hapo ndo pitia pitia mahesabu yako.
Unaambia mali bila daftari inaisha.
Hapo upunguze kuonga bwana. Unaonga kweli kweli ndugu yangu.
Mimi namuonga nani?
Ujue unawaonga. Watu wengi mpaka mademu wanakusifia mtaani. Yaani yule kaka anaonga mpaka balaa.
Nani? Nani? Mimi namuongaga mtu? Mimi sio mtu wa kuongaonga mwanangu, nakwambia kabisa. Mimi ni mtu ambaye najiheshimu afu najitunza. Yaani ukiona wewe mtu anayesema nimemuonga, wewe ujue mimi nilikuwa namuhudumia kama mwanamke wangu.
Kwa nini ndo unajifanya una change quota?
So kama eti labda eti namuonga kama anakuja kunichuna, mimi sio buzi.
Una change quota unajifariji kwamba eti namhudumia. Kuonga ni kuonga, yani kuonga sasa. Mimi nakupa na ngoja nikupe tofauti leo. Labda ujue wengi hawaelewaji.
Mimi sio buzi babu.
Nisikilize sasa. Kuonga ni kumpa hela mwanamke ambayo hajakuomba, yaani unaenda kujipendekeza kwa sababu ya kutaka jambo fulani. Hiyo ndo kuonga. Ila kumpa, nikakwambia bwana nina shida moja mbili tatu. Unampa pale, umemsaidia, unamhudumia. Ila ile kujifanya wewe unajifanya wewe ndo lava lava, unaenda kuchukua hela yako, unampa ili umlegeze umpate, huko ndo kuonga.
Basi mimi nitakuwa nahudumia.
Wewe unaonga. Wewe unahudumia, wewe kila mtu anakufuata una shida, mpaka wanakusifia mtaani hapo.
Amen.
Unataka kuniambia wale wote wana shida unawasaidia wewe? Wewe muongaji. Ukiwa muongaji mzuri unasifiwa, ungekuwa mhudumiaji mzuri, mmoja angekung'ang'ania awe anahudumiwa peke yake. Naona sasa hizi ujala hata kula njaa hiyo.
Njaa mwanangu, nina njaa usiku sijala.
Na unatoa hela kule, yaani unaonga pakubwa unakula padogo. Ndio nini?
Usiku sijala kweli tena.
Unaona? Afu umemnunulia nani chips? Yule nani vi umemnunulia chips.
Vi gani babu wewe mbona unakusanya maneno ya vijiweni wewe?
Soma na vijiweni.
Viga.
Mimi nimekushuhudia.
Viga.
Unajua mimi muda ule unapita kwenye banda la chips pale. Unajua umemshika mkono tena unaurusha hivi kama ushindi.
Nani kwa vi?
Ndio nakuona tunaona mwamba yule kapita, ningesema sasa si mambo ya kawaida. Ona sio kesi.
Ah, labda ulikuwa umenifananisha huwezi jua.
Nikufananishe Jose wewe na kujua mimi nikufananishe wapi?
Haya.
Sasa mimi nikufananishe mpaka wewe.
Ale mimi nina njaa niende kumnunulia mtu chips.
Wapo hapo. Wapo kufananisha sio wewe bwana. Yaani wewe hata sasa hivi uweke kichogo hivi gizani na kujua. Mimi nakuelewa, yaani nimekukalili mpaka nini sijui.
Wewe kijiwe hiki unakuwa unafanya kionekane kichungu. Mimi hapo bwana. Inabidi nitoke hivi. Hata maskani kwanza.
Ukafanyaje? Sababu maskani haya kigeto geto pale bila donei hapa lipo. Unataka kufanyaje maskani? Hamna ya kufanya.
Ami.
At least sasa hapa kama tunaelewa, kama unaweza ukawa hata na dusko hapo kidogo. Tunamuita nani unajua? Tunamuita nani? Fina anakuja.
Ah!
Fina pale anakuja kututolea.
Umenikumbusha. Afu kitu kingine mwanangu. Acha mazoea na yule shemeji yako. Sawa?
Yaani shemeji yangu Fina.
Yaani acha kabisa mazoea. Fina huyu. Fina ujue mi demu wangu afu demu wangu kitambo, Loki. Sawa bwana. Ila kuna muda nakuwa mimi sikuelewi. Kwa hiyo vipengele hivyo mwanangu vipunguze. Yaani ilikuwa nishasahau ila hapa umejiingiza mkenge mwenyewe.
Yule si mwanetu.
Acha kabisa. Mwanedu vipi babu?
Yule si mwanetu anakuja anatupikia fresh.
Yule kashakuwa shemeji yako. Yaani kuna muda yeye mwenyewe ananiambia bwana umaiki vipi? Kwani hajui? Naambia umchizi hajui bado. Umeona? Mbona kama kuna muda analetea letea shobo? Nikamwambia mimi mwanangu. Au vipi? Nitakaa naye kiume nitamuelekeza. Usimwambie chochote, mimi nitamuelekeza kwamba yeye So namsumbua, yani wewe kuna muda una jicho la mahaba.
Yaani yeye ndo anakuambia hivyo kwamba mimi namsumbua.
Sijui umenielewa. Alafu ile jicho la mahaba unakuwa unazingua yule shemeji yako. Yeye mwenyewe anakuambia kwani je, mimi jinsi ninavyokupenda wewe Mike hajui?
Okay.
Ujue juzi tu hapa nimetoka kumkataa, kanipigia simu mama yake ananiambia anagoma kula.
Sasa kwa uwana alivyokuwa mwanetu, hata kuniambia sisi mimi ashindwa kuniambia kweli? Fina huyu yani Fina ashindwa kuniambia eti kwamba wewe Mike si hivi na hivi. Mimi shemeji yako.
Akwambie vipi Yesu anakujua wewe kidogo na roho ya kinafiki?
Yaani mimi ndo naloa kinapo.
Anakujua wewe mlopokaji.
Wewe akijitambulisha kama mimi shemeji yake na kwa unafiki.
Sikiliza mwanangu, acha mazoea. Akija ishi naye
Ah, bwana nimewakuta. Sasa hizi mambo je?
salama mambo.
Swali.
Mambo Mike.
Safi, mzima wewe?
Mzima.
Karibu tupo.
Asante.
Njoo kaa hapa kati.
Yaani una bahati.
Ah, mimi na kitu cha kuna kitu nataka nikwambie Mike.
Mimi.
Ah.
Kweli?
Ndio. Sio hapa hapa nataka nikwambie hapo je asikie.
Hapa hapa au?
Yaani kitu cha kujiandaa wote muhimu msikie.
Ane.
Yaani kuna tatizo.
Wala hamna tatizo.
Ah, kazingua nini? Maana namjua udogo.
Hajazingua chochote.
Afu acha kuzingua watu. Mimi kila siku nakwambia. Wewe unamuona jinsi Fina alivyo, tena unataka kumletea matatizo rafiki yangu.
Sasa
Mike. Ni mimi. Sasa nikwambie. Hata je mwenyewe nahisi ataniona.
Wewe mwambie kama anaenda polisi aende, yani si tujue, au kesi mwangukie yeye.
Polisi akapate nini?
mpe mtu nafasi je, basi mpe mtu nafasi aongee, aseme kilichopo.
Je.
Ah, mchane huyu.
Sasa
Basi Mike mimi.
gani je?
Yaani nimekaa nimejikaza naona kabisa nashindwa. Leo umeona nikwambie. Mwanzo mimi nakupenda.
Unasema?
Yaani mimi nakupenda wewe hapo.
Yaani
Kimahusiano. Je, msaidie basi kumwambia.
yaani unamaanisha kimapenzi mtu na mpenzi wake.
Yaani mimi nakupenda. Je. Je.
Sasa
Je.
Wa.
Nisaidie basi kumwambia Mike. Si unakumbuka siku nilikwambia?
yaani kumbe ushamwambia hadi huyu? Ah, kweli mchawi ndugu.
Nimemwambiaga mbona. Hata mimi kinachonileta pale kwenu ni wewe.
Ah, mchawi ndugu jamani.
Wewe ni wewe tu ukiniambia Fina njoo tupikie na kuja. Yaani huyu nishamwambia anajua kila kitu.
Unajua
Je, kumbe je hujamwambia.
nasema mchawi ndugu kwa sababu gani?
Mtu mzima huyo.
Awe acha tu. Yaani huwezi amini. Nimetoka kupewa onyo zito. Muda si mrefu hapa. Yaani hapa tuliona hivi tunapiga kelele. Nimetoka kupewa onyo na huyu bwana.
La nini tena?
Una mazoea mabaya na shemeji yako, Fina shemeji yako, unajifanya unamuitaita sio nini.
Astaghfirullah.
Nikasema mimi tena ngoja nipunguze mazoea.
Jamani. Huyu mbona anajua, huyu ndo wa kwanza kumwambia, nisaidie kumwambia Mike.
Yaani kimwamua nasema nipunguze mazoea.
Yaani huyu ndo wa kwanza. Yaani wewe unakuja leo. Huyu muda mrefu mimi nishamwambia kwamba mimi nakupenda wewe. Ananiambia tu nitamwambia au nimemwambia, jamaa mwenyewe hataki. Kashaniambia kwamba wewe una vitu visina mwanamke wako sio na nini.
Wewe kumbe upendi mafanikio yangu.
Je, kweli?
Yaani wewe upendi mafanikio yangu. Kwa hiyo mimi naona mimi nakuwa na faidi.
Je, kweli? Aya, yote tatizo ndio kumwambia huyu mimi kwamba natoka na wewe atajisikiaje kama alikopo na jamani je.
Mtu usitanie.
Wewe unatania uko serious mpaka unanitolea macho hapo, unanikazia, unaniambia wewe tunakuanzia leo acha mazoea na shemeji yako. Kashanishtakia unamtaka mara kibao. Wewe DJ kumbe umeambiwa hivyo afu unataka kuniwekea kauzibe. Wewe kauzibe. Je, wewe kauzibe.
Utani.
Afu wana unaweza kana hata kwenye mafanikio hivi hivi mtu anaweza kaja na mchongo pale, wewe bwana tufanye jambo moja mbili tatu, wewe ukaniwekea kauzibe hivyo hivyo. Vitu kama unakuwa uviwezi, vitu kama unakuwa yani sio mfanyaje hivyo vitu na nani. Bora tu mtu useme, mtu mwingine mtu anaweza kufikiria kwa namna nyingine.
Je, jamani, usiwe hivyo.
Wewe unahisi mimi ningeshindwa kufanyia mpango kwa mtu mwingine? Tuondoke Fina tukaongeze huko.
Je, sasa.
Tuondoke twende huku kwanza, tupite hivi, tupite njia ya nyuma pale. Tukale gari zako.
Sawa.
Wewe mnafiki sana kauzibe.
Na mkapate ajali.